Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Machi 19, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaanza na habari ukurasa wa pili. Waganga wa kienyeji wafunga barabara wadhibitiwa kwa mabomu ya machozi. Hiyo ni habari inasema waganga wa kienyeji wafunga barabara wadhibitiwa kwa mabomu ya machozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inayosema katibu mkuu mpya awaweka kitanzini vigogo kwa upotevu wa maji unaotisha. Katibu mkuu mpya awaweka kitanzini vigogo kwa upotevu wa maji unaotisha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 19, kesi ya Gekul yaanza tena mahakamani. Kesi ya Gekul yaanza tena mahakamani. Lakini kuna habari kubwa inayosema miaka mitatu ya Samia, mabosi wenye dhamana wasimulia mchaka mchaka. Hii ni miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Mabosi wenye dhamana wasimulia mchaka mchaka. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 14. Ni mchaka mchaka wa Rais Samia kwa mabosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema mapya yaibuka msaada wa chakula kutoka Marekani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni baada ya mchele kutokea Marekani kuingia Dodoma. Mapya yaibuka msaada wa chakula kutoka Marekani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kukuachana kurasa za mbele kwenye michezo asubuhi ya leo, gazeti la Nipashe linaandika Gamondi na hali ya Pacome yao mechi Mamelodi. Gamondi na hali ya Pacome yao mechi ya Mamelodi ni baada ya Pacome kuumia katika mechi ya Azam pamoja na Yanga, lakini pia ya Okwasi ni baada ya kutumia wakichezea kichapo kwa Azam FC. Pia asema Aucho sasa atoa taarifa kuhusiana na kuumia kwa Pacome na Yao Kouassi, lakini pia mwendelezo wa matibabu ya Aucho. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini Simba Yanga kuvaana Zanzibar. Simba Yanga kuvaana Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi na lenye kwenye kurasa za mbele na habari inayosema safari ya mpya ya mageuzi. Hiyo ni habari, picha ikimuonesha Rais Samia na habari inasema safari mpya ya mageuzi. Lakini usichojua chakula kilichoongezwa virutubisho, usichojua kuhusu chakula kilichoongezwa virutubisho. Lakini sintofahamu ya mitihani mchujo kwa walimu, sintofahamu mtihani ya mchujo kwa walimu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa 14, sababu za matukio ya ukatili kuongezeka visiwani Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 inayosema sababu ya matukio ya ukatili kuongezeka visiwani Zanzibar. Lakini vifo vya ukimwi, TB na malaria vyapungua nchini. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu atoa takwimu vifo vya ukimwi, TB na malaria vyapungua nchini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Taifa Huru na lenyewe linaandika msitake kuabudiwa kisa vyeo. Msitake kuabudiwa kisa vyeo. Huyu ni makamu waziri mkuu Biteko wasema msitake kuabudiwa kisa vyeo, apiga jiwe kwa vigogo. Lakini kamati ya LAAC yaitaka halmashauri ya Mbulu kutekeleza maagizo. Kamati ya LAAC yataka halmashauri ya Mbulu kutekeleza maagizo. Lakini bado kuna habari inayosema tusiwagawe wafanyakazi kwa makundi. Huyu ni Dr. Biteko asema tusiwagawe wafanyakazi kwa makundi. Lakini Mchengerwa atoa miezi 7 kwa dati. Mchengerwa atoa miezi 7 kwa dati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania na lenyewe asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema Biteko agiza matumizi ya CNG kupewa kipaumbele. Biteko agiza matumizi ya CNG kupewa kipaumbele. Lakini miaka mitatu ya Rais Dr. Samia ni neema na fursa. Miaka mitatu ya Rais Samia ni neema na fursa. Amewafikia wananchi katika nyanja zote Za kulea maendeleo kwa taifa. Lakini yakonga moyo vyama vya upinzani, uboreshaji sheria sekta ya uwekezaji, na ameboresha kujenga miundombinu ya afya, elimu, maji na umeme. Hapa kimataifa kuimarisha demokrasia na kurekebisha na kukaribisha wageni nchini. Hiyo ni miaka mitatu ya Rais Samia, ni neema na fursa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira. Lakini TAWA yatoa gawio la bilioni 8.95 kwa wanufaika kwa shughuli za utalii. TAWA yatoa gawio la bilioni 8.95 kwa wanufaika wa shughuli za utalii. Ni katika kipindi cha mwaka 2021 22, 23 na 24. Yachangia bilioni 184.74 kwa mfuko wa serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Dira. Lakini Mchengerwa atoa miezi 7 kwa dati kupata mwekezaji binafsi. Mchengerwa atoa miezi 7 kwa dati kupata mwekezaji binafsi. Lakini TANAPA yajivunia mafanikio makubwa miaka mitatu ya Rais Samia, na hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linaandika Taifa Stars ya kuyapipa kuelekea Azerbaijani kwenye michuano ya FIFA. Taifa Stars ya kuyapipa kuelekea Azerbaijani kwenye michuano ya FIFA. Lakini Simba Yanga fanyeni vizuri kafu tutetemeshe Afrika. Simba Yanga fanyeni vizuri kafu tutetemeshe Afrika, ikiwa ni kauli mbiu zenye kuonesha ushirikiano wa Simba na Yanga katika kufanya vizuri katika michuano barani Afrika. Lakini kocha Ibenge avutiwa na Shabalala. Kocha Ibenge avutiwa na Shabalala. Lakini Zahera ataka nne, aitaka nne bora. Zahera aitaka nne bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema maajabu ya miaka mitatu ya Rais Samia madarakani. Maajabu ya miaka mitatu ya Rais Samia madarakani. Lakini kuna habari picha ikionyesha maajabu mbalimbali ikiwemo SGR, hiyo pia ikiwa ni maajabu ya Rais Samia. Lakini madarasa mapya na mazuri ya kisasa, hayo pia ni maajabu ya Rais Samia. Lakini vifaa mahospitalini vya kutosha, hayo pia ni maajabu ya Rais Samia. Lakini gazeti lako la Wamachinga linakuletea maajabu mengi ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Benchikha, Simba kwenda nusu fainali ligi ya mabingwa inawezekana. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Benchikha sema Simba kwenda nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika inawezekana. Lakini Messi apeleka mvuto ligi ya Marekani. Hiyo ni habari ya kimataifa. Messi apeleka mvuto ligi ya Marekani. Lakini bado kuna habari inasema Alonso avutiwa na Liverpool. Hiyo ni habari ukurasa wa 15 wa gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Lakini kwa chana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaandika habari kubwa inayosema rekodi ya kihistoria miaka mitatu ya Samia. Rekodi ya kihistoria miaka mitatu ya Rais Samia. Dr. Biteko aagiza kuanzishwa kitengo cha nishati safi. Huyo ni Dr. Biteko aagiza kuanzishwa kitengo cha nishati safi. Lakini miaka mitatu ya Rais Samia na mageuzi makubwa sekta ya afya. Waziri Ummy afunguka miaka mitatu ya Samia. Waziri Ummy afunguka miaka mitatu ya Samia. Mwigulu aishukuru Denmark kwa kuchangia maendeleo nchini Tanzania. Lakini wasiorejesha mikopo ya Loan Board HESLB kutafutiwa fursa za ajira. Wasiorejesha mikopo HESLB kutafutiwa fursa za ajira. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira, kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika NBC Bank ya mkabidhi Gamondi zawadi ya kocha bora, ni kitita cha shilingi milioni 1 pamoja na kikombe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kurasa mbele inaandika Tanzania mpya kila sekta. Tanzania mpya kila sekta. TIC ya sajili miradi ya ajira 345,000 miaka mitatu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Nape tushirikiane, tubaki salama mtandaoni. Lakini Kassim Majaliwa atoa agizo kueneza Kiswahili Sadeki. Mabeyo atoa neno la utendaji wa Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye mchezo, gazeti la Habari Leo linaandika Gamondi alia na ugumu wa ratiba ligi bara. Gamondi alia na ugumu wa ratiba ligi bara. Lakini kuna habari inasema Stars ya paa yaahidi kupambana. Changalawe Tinga robo fainali mchezo ya Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mchezo, tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema TFF ya zibana Simba Yanga. TFF ya zibana Simba Yanga, lakini hofu ya Pacome Aucho Yanga. Hofu ya Pacome kwa majeruhi na Aucho Yanga. Yanga Dube kumekucha. Yanga na Dube kumekucha. Lakini Al Ahly rasmi ligi kuu ni baada ya kuandika barua kuomba kujiunga na ligi Tanzania bara. Sasa gazeti lako la Mwanaspoti linaandika Al Ahly rasmi ligi kuu, lakini kila mtu ana ubabe wake EPL. Hiyo ni habari kimataifa, kila mtu ana ubabe wake EPL. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele inaandika Mama Mariam awasisitiza waumini kusaidia wenye mahitaji, lakini Hemedi awataka wanaojiandaa na mitihani kuongeza juhudi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo inaandika Yanga Simba kucheza ligi kuu Muungano, mechi kuanza kupigwa Aprili 23 Amani. Yanga kutoa ufafanuzi afya ya Pacome leo. Lakini Azam ya mziba mdomo Gamondi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Rais Samia aandika historia trilioni 6.72. Hiyo ni Rais Samia andika historia. Lakini Tawa Samia ameipa heshima sekta ya utalii. Bodi Hezlebu yaje kivingine urejeshaji wa mikopo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini safari za SGR Morogoro Dodoma Julai 2024. Hiyo ni safari za SGR, treni mpya ya kisasa ya mwendo kasi Morogoro to Dodoma inaanza Julai 2024, na hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo ni miaka mitatu ya Rais Samia alivyoipaisha michezo. Lakini Pacome azua hofu Yanga, Simba yaanza kuivutia kasi Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo linaanza kurasa mbili, nasema ni miaka mitatu ya kishindo cha Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari iliyochukua nafasi kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Habari ni hiyo tu ukurasa wa mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika miaka mitatu ya Rais Samia katika michezo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, ni miaka mitatu ya Rais Samia ndani ya gazeti la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.